Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Atukuke Mola wa ulimwengu na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anaziweka siku hiyo ni mawaidha kwa ulimwengu, anaondoa miaka na karne iwe ni ibra kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu na msifu mara nyingine na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad bin Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, amani na salama ziminikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa Allah ndiyo usia bora aliyotupa ndani ya kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliohusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyinyi Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Darsa letu limetangulia na suala la kaka yetu mzee wetu ambalo kana muwajahan ilaihi, suala lilikuwa limemwendea akawa amenikirimu, jazahullahu khairan wa ahsanallahu ilaihi. Kwa hiyo, je, ipo tofauti katika Kiarabu na kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tofauti ziko, tofauti nyingi, iddatu furuqat ziko nyingi. Qur'ani ni maneno ya Mungu, lugha ya Kiarabu ni maneno ya watu. Wayaqulun, watu wa adabu wanadai ya kuwa mtu wa kwanza kuanza kuzungumza lugha ya Kiarabu anaitwa Yarubu ibn Qahtan, na ikiwa ndiyo mtu wa kwanza kuanza kuzungumza lugha ya Kiarabu, wal ithmu ala rawi, ni kwamba lugha ya Kiarabu ni maneno ya watu, ama Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma' kalam Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakiomba dhamana mmoja katika washirikina, unaweza kumpa dhamana ili apate kusikia maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamata amr, farqu ya pili, lugha ya Kiarabu sio muujiza, lakini Qur'ani ni muujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza katika kitabu chake ya kwamba binadamu na majini wangelikusanyika, yatu bimithli hadha alqur'ani la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hawana uwezo wa kuleta maneno kama haya hata kama watakuwa wakisaidiana wanadamu na majini, lakini hawana uwezo wa kuleta maneno kama haya. Ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamejawa na muujiza. Ikawa zipo historia zinaonesha kuwa kuna watu walijitahidi kuleta maneno yanataka kufanana na maneno kama haya. Abul Ala al-Ma'arri alianza yunshi'u biqur'anan yudahi kitab Allah, alianzisha Qur'ani ambayo yeye alidai kuwa ni Qur'ani inafanana na inapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ambazo alizizungumza kuwa amezileta, innal mauta la yubti wal khulda fi dunya la yajuz. Hizi ni aya ambazo ye mwenyewe aliziandika. Alivyosoma sura Taha mwishoni, thumma jatha ala rukbatayhi, akapiga magoti akalia sana, akaona ya kwamba haya maneno hayalingani na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema subhana man hadha kalamu, subhana man takallama hadha fil qidam. Tukufu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo mwenye haya maneno, hii Qur'ani, na utukufu ni wake Mwenyezi Mungu aliyoyatamka hapo kabla. Qur'ani ni muujiza, adh-dhikru ayatu rabbikal kubra allati fiha libaqi almu'jizati ghana. Qur'ani ni muujiza, miujiza yote ya mitume ambayo waliopewa waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitoweka, isipokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, haya maneno ambayo yatakaa milele na milele. Kwa hiyo moja katika tofauti ya lugha ya Kiarabu na Qur'ani ni kuwa ni muujiza. Thamata amr, Qur'ani ni kuwa ukiisoma kila herufi yake unapata thawabu. Lugha ya Kiarabu unalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kwa kila herufi. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimulia hayo. Wote atasema alif lam mim. Sizungumzi kuwa alif ni ili neno lote ni herufi moja, hapana. Ni kwamba alifu anapata 10 na lamu anapata 10 na mimu anapata 10. Kwa hiyo kila herufi moja unapata, kila herufi moja utakayoisoma unapata thawabu, tofauti na lugha ya Kiarabu ukisoma kama jinsi anavyonipa katika Qur'an, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayofanya jema limoja analipwa 10. Kwa ndugu zangu waumini, alfuruqat kathira, ziko tofauti nyingi sana, na tukizidondoa hata darasa linaweza likakosa kati zake. Hadha biikhtisari mufid, hiyo ndiyo tofauti kubwa katika tofauti za Qur'an na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Qur'an ni muujiza, lugha ya Kiarabu sio muujiza. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lugha ya Kiarabu sio maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya binadamu. Naam. Barakallahu fi. Walana nashrau ila darsina, na hivi tunaweza tukaanza katika darsa letu kama hutojali msikilizaji, ahamiyatu tauhidi wa fadlihi, umuhimu wa tauhidi na ubora wake. Atauhidu, ndugu zangu waumini, tauhidi ndilo jambo la kwanza kabisa ambalo katika nguzo za tauhidi katika vile ambavyo na nguzo zake ameutangaza, ameitangaza tauhidi na Kuna umuhimu mkubwa hiyo, kuna umuhimu mkubwa hiyo. Tauhid amru muhimmat wa awwal wajibat. Tauhid ndio kuliko yote, na kadhalika ndio wajibu ya kwanza, wajibu ambazo binadamu anastahili azitekeleze. Fahuwa min amali, ndio maana ya kila ibada na kila amali ya binadamu wale kule chini na itangulia muhimu zote ambazo ni kubwa kubwa na kwa kuwa yao ndio ina umuhimu kubwa, ndio maana ilichukua nafasi ya kwanza. Huwa awwalu ma yudaa ilayhi, na ndio binadamu anaanza kuwalingania watu, anaitanguliza hiyo. Huwezi ukaanza kuwalingania watu waswali, huwezi ukaanza kuwalingania watu wasaumu, huwezi ukaanza kuwalingania watu wende hija kabla hujaitangaza tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inatangulia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala li Muadh radhiyallahu anhu, alimwambia Muadh, Mwenyezi Mungu amridhie, lama ba'athahu ila al-Yaman, wakati anamtuma kule Yemen, alimwambia innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab. Muadhi, unakwenda kwa watu ambao walisoma wana kitabu, faliyakun awwala ma tad'u ilayhim, faliyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Liwe jambo lako la kwanza kuwaita, liwe jambo lako la kwanza kuwafahamisha, kuwaita waje katika hilo jambo ni kuwa wawe na tauhidi, kukiri ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukiri ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo ana haki ya kuabudiwa, kukiri na wawe na itikadi ya kuwa hakuna Mola mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ana haki ya kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ndiyo anamfisha binadamu. Mwenyezi Mungu ndiyo anampa uhai binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile ambalo atakalolitaka litakuwa, lile ambalo halitaki haliwi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, anamwambia nenda ukawaambie, uwafahamishe, waite katika hili jambo la kwanza kabisa liwe Ukiishi bila tauhidi ndugu yangu huna uhai. Ukiishi bila tauhidi ndugu yangu huna Uislamu. Ukiishi bila tauhidi wewe sio binadamu, unakuwa uko na maumbile mengine. Inna al-aqida tamidu lilhayati fa in da'at fa kullu hayati ba'daha adam. Hakika tauhidi ndiyo hai wenyewe, inashabihiana. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka ujue umuhimu wa tauhidi, alibadatu la tuqbalu illa bitauhidi, ibada zote hazikubaliwi isipokuwa kwa tauhidi. Ibada zote ambazo unatambua, ukiswali ndio unaswali, ukisaumu ndio unasaumu, ukitoa zaka ndio unatoa zaka, ukienda hija ndio unakwenda hija. Lakini kama utambue kuwa ukikosa tauhidi utakuwa hukubaliwi mambo yako, mambo yako yote hayana nafasi katika hii dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe sharti ya kukubaliwa ibada yako ni tauhidi. Fa huwa shartu sihhatiha, ndiyo sharti ya mambo yote kuwa sahihi. Kama anna salata la tusamma salata illa ma tahara, kama jinsi unavyokuwa na kumbukumbu ya kuwa swala haitwi swala mpaka uwe umetawadha. Ukiwa kutawadha hiyo swala haitwi swala. Fa idha dakhala shirku fasadat al-ibada, ikiwa ibada yako itaingiwa emo na ushirikina, basi utambue ya kwamba wewe hiyo ibada itakuwa tena sio ibada, itakuwa imeharibika. Kumbe ni lazima paweko tauhidi ili ibada inakuwa ni ushirikina. Yufsidu al-amala wa yuhbituhu, kabisa kabisa hicho kitendo kisiwi kitendo chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ahmiyatu tauhidi, umuhimu wa tauhidi na ubora wa tauhidi. Atauhidu sababu lilamni walihtidai fi dunya wal akhirah. Kumbuka Muislamu, tauhidi ndo sababu ya amani na kuwa na uongofu duniani na akhera. Katika akhera yako utapata amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha imani yao haikuchangwa na ushirikina, bidhulmin, haikuchangwa na ushirikina, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakuwa na amani na ilhali na pia watakuwa wameokoka. Tafuta unatafuta uishi ndani ya familia ambayo inampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi uwe na tauhidi, jitahidi uwe mbali na ushirikina, jitahidi uwe karibu na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo walivyozungumza wanachuoni. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay haulai alladhina akhlasu al-ibadata lillah wahdahu la sharika lahu wa lam yushriku bihi shay'a humul aminuna yawm al-qiyama almuhtaduna fi dunya wal akhirah. Hao ambao walompokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zao, walopokesha wakawa na tauhidi. Tauhidi ni kumpokesha Mwenyezi Mungu, kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja katika ibada, kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja katika vile alivyoviumba, kuitakidi kuwa Mwenyezi hakuna yeyote ambaye duniani. Na kuwa kuokoka na moto ambao Mwenyezi Mungu aliwaandalia Aliwaandalia wale ambao watakuwa mbali na kumpokesha yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Tuna tauhidi ndugu zangu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala, huku tukimwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Ikiwa tutafanya hivyo, tutafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutafika katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tauhidi ina nafasi kubwa. Ndugu waumini, tauhidu wal hikmatu min khalqi al-insi wal jini. Tauhidi ndo malengo ya binadamu kuumbwa na hata majini kuumbwa, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumpokeshe Allah jamani. Kumpokesha Allah ni kumfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika kila jambo. Umeswali hii swala ni yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umesomu hii somo ni yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umeoa, uoe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umetoa sadaka, usitoe kwa sababu ya watu, toa sadaka kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Subira uifanye kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ukifanya kwa sababu ya binadamu utachoka, ndugu yangu, utachoka. Lakini ukifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la yadubu alayka al-yasu, hata siku moja utochoka katika hiyo ibada yako. Yaqulun, wanazungumza watu wa adab, watu wa adabu wanazungumza kuwa fi qadimi zaman kulikuweko mtu anaitwa Akhtal. Huyu mtu alikuwa kawaida yake anatunga mashairi, wanampa pesa, wana watu wakawa na mwajiri ili watungie mashairi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanjuma dhalika ghinahum wa ta'atu nasi bihim, watapata utajiri, wataokopa na watu watawaheshimu sana na watawatii. Ilikuwa ndio zamani hivyo wanafanya. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anatunga mashairi, anapata ruzuku zake kupitia mashairi yake. Mashairi ndio kama poeme hivyo, anatunga mashairi, anafanya hivyo, na watu walikuwa wanamuogopa. Akikupiga neno katika mashairi likiwa ni zito, unaweza ukaukimbia mji, na likiwa ni la kukusifu, watu watakuheshimu na watu watakupenda. Ikawa ameajiriwa na watu fulani. Alivyoajiriwa na watu fulani, wakamwajiri kwa dirham 200, kwa dirham 200 akawa amewakubalia. Kisha wakampa mukaddaman, wakampa hizo dirham hapo hapo, hajaanza kazi, wamempa huyu mwezi utufanyie kwa dirham 200, akazichukua. Kisha wakaja wengine wakawa wamemwambia daka anhum, achana nao watu, si tunakupa dirham, tunakupa dirham 2000, lakini utazipata mwisho wa mwezi, fanya kazi, tutakupa dirham 2000. Na haya ni mapesa mengi kwa huyu wakati wetu, ni mapesa mengi. Akawa ameachana na dirham 200, akaenda kuchukua zile dirham 2000. Alivyokwenda akaanza kuwafanyia kazi ya kuwatungia mashairi, watu wakawa wamewaheshimu, wakawaokopa, wakawapenda, kwa sababu ni lazima uwapende. Ndio ilikuwa kama silaha ya kumlazimisha mtu akupende na kumkimbiza adui yako. Mwisho wa mwezi wale wajamaa wakawa wameona hizi pesa ni nyingi, na Waarabu walikuwa na tabia ya kuhamahama, hawakuwa wanajenga majumba kama haya yetu, walikuwa wanajenga, wanachukua, wanahama kulingana na mifugo yao. Wakaondoka wakahamia mji mwingine mbali kabisa. Walivyoondoka akawatafuta akawakosa. Alivyowakosa akasema maneno ambayo yana mafunzo kwa wewe ambaye unaitafuta tauhidi, maneno mazuri sana. Lamma bada minkum ghaibu anfusikum walam ara lijirahi minkum muasi azmatu ya'san mubinan min nawalikum walan tara taridan lilhurri kalyasi. Maneno mazuri maskini. Anasema lama badalia minkum ghaibu anfusikum, wakati imedhihirika ya kuwa mmekuwa mbali na mimi, walam ara lijirahi minkum muasi, na donda langu limekosa daktari wa kulitibu. Walasi huwa tabib, donda langu limekosa daktari wa kulitibu. Azmatu ya'san mubinan min nawalikum, nimeazimia kukata tamaa na hicho kipato chenu. Walan tara taridan lilhurri kalyasi, na hakuna kitu kinachomsumbua na kumkimbiza mtu ambaye yuko huru kama kukata tamaa. Tazama jinsi anakata tamaa, kwa sababu waliotegemea binadamu, akawa amekosa kile ambacho alikitaraji kwa binadamu, akakata tamaa na akasema hakuna kitu kinamsumbua mtu huru kama kukata tamaa. Lakini ukiishi na Allah subhanahu wa ta'ala, Ukimwabudu Allah na kumpwekesha Rabbul Izzati wal Jalal, utafika mpaka mwisho uko naye Rabbul Izzati wal Jalal, uko naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarikhu shahid, na historia ilionyesha hayo. Yuko jamaa mmoja Abdullah ibn Amir al-Jumahi, huyu ni sahaba ambaye katika wale ambao walishahidilia maktal Hubaib, mauaji ambayo aliyofanyiwa Hubaib, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Maka. Alitekwa Hubaib akapelekwa Maka, na wakati huyo Maka ilikuwa ni dola ya kikafiri. Alipopelekwa Maka akasubirishwa mpaka wakatoa tangazo ya kwamba Ashhurul Hurum, miezi ambayo inapewa heshima imeshaondoka, miezi ya heshima imeshaondoka. Wakawa wamemwacha mpaka mwezi wa Safar, wakenda wakawaita watu wa Maka kwenda kumua, kila mtu amkatekate kiungo kidogo kidogo, iwe ni tadhkiratan wa taiyaha udhun waiya, kama onyo kwa wale ambao walislimu wakaukimbia mji wa Maka. Alivyokamatwa huyu jamaa akawa amewaomba makafiri wa Maka asali rakaa mbili, wakamruhusu sali rakaa mbili. Aliposali rakaa mbili, alipomaliza kusali rakaa mbili akawatazama akamwambia, nimeokopa, laula an taqulu anni ataltu salata khawfan min almauti la fa'altu, nimeokopa tu kurepeza sala kwa kuokopa msiji mkasema nimerepeza sala kwa kuokopa kifo, lakini kama isingelikuwa nimechelea hilo ningerepeza sala. Wakawa wamemuingiza katika swalibu, katika msalaba, wamemsulubu. Walivyomsulubu, laqad jama'u an-nasa hawli wa qabailahum wastajma'u kulla majma'i, watu wamekusanywa wakawa wamenizunguka, makabila yote tofauti yakawa yameitwa, wakawa wako hapa, na wote hawa siwezi nikasema ya kuwa nitawalaumu, lakini kile ambacho nakizungumza, ila Allahi ashku ghurbati bada kurbati faqad badau lahmi wa basa matmai, Mwenyezi Mungu mimi nakushtakia matatizo ambayo nayapata. Tazama itikadi anairejesha Mwenyezi Mungu, nakushtakia wewe, na tazama mwili wangu wako wanakwenda wanaondoa kiungo kimoja kimoja, kidole wanakata, wanakwenda wanakungu. Hivyo ndivyo walivyomfanyia Hubaib ibn Adi, akisema ila Allahi ashku, akimuita Allah subhanahu wa ta'ala akisema walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fillahi masrai, sintojali kama mimi nauawa Muislamu, ili sijali ikiwa nafasi yangu na kwenda huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama itikadi, yuko katika msalaba, wako wanakata kiungo baada ya kingine, lakini hajakata tamaa, hajaomba samahani, hajaomba samahani. Walaqad munitu an taslimi yawma wadaihi fawaddatuhu bitarfi wal ainu tadmau, anasema wameniziwia mimi kumtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi namtolea salamu kwa ishara na macho yangu huku yakitoa machozi. Huwa Hubaib ibn Adi. Tazama Muislamu ndani ya matatizo kama haya, ndani ya majanga kama haya, ndani ya mitihani kama hii, anamuita Allah subhanahu wa ta'ala. Sijali Mwenyezi Mungu, wako wanachukua kiungo kimoja baada ya kingine, sijali kama nitakufa mie Muislamu na itikadi moja ya kukujua Allah wewe mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Tuwe na itikadi ndugu zangu, hatutochoka. Tuwe na tauhidi ndugu zangu, hatutothubutu kuishi bila amani. Tuwe na tauhidi ndugu zangu, tutafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sababu itakayotuwezesha kufika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu.